Na mtazamaji wa Mawengi TV, mara baada ya mchezo kutamatika baina ya Young Africans na Kaizer Chiefs na Young Africans kupata ushindi wa bao 4-0. Na hapa niko na mashabiki wa hawaogopi, leo wamefanya maajabu sana. Mo vipi?
Safi, mambo vipi ndugu?
Kwema kabisa.
Mimi namshukuru Mungu niko mzima wa afya, tumefurahi, tumetoka na furaha zote.
Hii ni wape salamu au ni nini?
Hii tumewapa salamu wale madunduka ambao wasiojielewa, wasiojitambua. Tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya 8 8, lazima wafungue goli 8 na kanuni zifanane. Wajue wakikae wakijua kabisa goli 8 zinawahusu. Kama nilichosema ndicho kitachofuata.
Tia neno kwa performance ya Dube. Kausio kwenye magoli mawili, assist na kascore.
Mara nyingi sana sisi siku zote Yanga Afrika waga tukosei. Kila tunachokifanya waga kipo sahihi. Naamini ndio maana nikasema hivi, tumetuma salamu kwa Yanga Afrika. Sawa, eh? Yanga Afrika ni timu kubwa, timu ambayo inajielewa na timu inajitambua. Ila wale wenzetu ndugu zetu madunduka ambayo wasiojifahamu, ambaye kelele nyingi kama chura ambaye waliopata maji ya muda wa siku mbili, nadhani salamu hizi zimewakuta. Ila wakae kijua tarehe 8 kama nilivyoahidi, kama tukiwakosa goli 8 mimi naama timu ya Yanga Afrika na wekundu wa Msimbazi.
Hii inatosha kuonesha ubora wa kikosi chenu kuelekea msimu unaokuja 2024 2025.
Yaani hii sio inatosha. Sio inatosha, yaani imewatosheleza kabisa. Hapo alipo saizi nasema wanaumwa matumbo. Wanaumwa matumbo wengine wanaalisha majumbani mwao.
Aziz Ki kambani.
Nakwambia yule mtu afai, yule jini. Yule sio mtu, yule jini blaza. Yule jini blaza. Tumie jezi 55,000 alafu sasa tukifanya vitu vya ajabu. Kaizer Chiefs nadhani wenyewe wamejitambua. Nilisema mimi sawa mapema tu, Nabi atusamee kwa hili. Tuna makusudio na matarajio kwa msimu uliokuja kutoka 2024 kuingia 2025. Lazima tuwe na mambo makubwa. Kombe la Klabu Bingwa Afrika linaingia nchini Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi anatupenda vijana wake.
Mokwena anamtaka Aziz Ki.
Ana hela.
Wameongeza dau. Waida alikasema.
Nasema ana hela, Aziz Ki hawezi kuondoka Yanga Afrika. Kama mtoto mwenyewe si unaona? Akateseka apate shida, aangushe kiwango chake. Ni ngumu, ni ngumu hiyo.
Tia neno kidogo.
Asante sana. Mimi naitwa Daniel Nyegezi, mpenzi wa Yanga. Kama waamini angalia hapo, soma ramani.
Haya.
Mpenzi wa Yanga. Hiyo ni salamu kaka. Tumeanza 4 kama kawaida yetu. Tarehe 8 tuna mechi. Tunazidi ya Simba na Young Africans. Tarehe 8 mwezi wa 8 siku 8 8 na Simba anafungwa 8. Sasa kipimo ndo tumeanza. Bana Kaizer Chiefs mbovu, yeye rafiki hapana. Hiyo ndo Yanga Africa. Hiyo ni Gamondi na Nabi.
Au Nabi kalegeza kidogo.
Hapana, akashinda mautundu. Gamondi kaongeza kidogo mautundu pale. Umeona wanavyocheza? Wanarumiana. Bwana mkapi ukamwambia tulieni. Mimi ndo Gamondi. Huyo Nabi Gamondi. Mimi kafundisha Yanga ndio Nabi, lakini sasa maweza kazidisha nani? Gamondi.
Nani alokuvutia leo kwenye performance ya mechi ya leo?
Yaani nikiangalia timu nzima. Huyo kuna yao ndugu yangu.
Watakuja tarehe 8, watakuja.
Kuna asi.
Watakuja jamani, watakuja.
Sijui. Mimi siamini.
Washaona kipimo. Hatuongei sana.
Umeona bwana? Huyo yao wanamkaba wawili. Anaingia kwenye fungu. Wala wanamkaba hii mtu yuko wapi? Wanakamata shati. Mtu akashaondoka na mpira. Refa anafanyia foul ndani ya box, lakini hatujalalamika sana.
Yaani maji yanapita.
4 zinatosha kaka.
Mbona uzi mpya sijauona hapa?
Ujumbe umetoka jana, lakini maandalizi kwa sababu unajua wananchi jezi za kugombania, jezi 55,000 lakini zimeisha zote. Nimeagiza mimi kesho niona nao.
Ibe mpya 55,000.
So yani reja sio inagombania. Au ukichukua wewe kwa 45,000, ukija kwangu unauza 60,000, 55,000. Kwa sababu mimi nimekosa hata kwa kupata kwa wewe yani maana yake jezi ni ndogo lakini nitapata kesho njoo.
Kuelekea tarehe 4 wananchi, hii ni process kubwa sana mmepiga sasa hivi. Mmeenda kumfunga Kaizer Chiefs ambaye alimfunga Ubaya Ubwela pale pale kwao kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii ni salamu kama salamu. Kwa hiyo siku ya wananchi hata mkiletea APR uko fresh.
Yaani yote timu yote unaiona kidogo hiyo sasa ndio kipimo cha Yanga. Yaani timu yote naona wewe kidogo inasumbua ndio ilete kwa sababu Yanga sasa hivi timu yote nataka tucheze nao ili ujipime sisi kwamba tunaweza hatuwezi. Lakini sema nini, yani tafadhali tumeanza leo 4-0. Kwa hiyo yote unayetaka wewe mlete atacheza na Young Africans.
Tuna shift pass, tuna shift mambo vipi?
Oa shwari brother.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ubaya Ubwela uogopi?
Kwanza kabla yote hivi umeona hilo boli iliyopigwa. Hilo sio hapa Afrika. Hilo ndio nchi za mbele. Hilo la Bundesliga ndugu yangu.
Kwa hiyo mmeadapt kitu kwa Bundesliga.
Yaani nakwambia hapa Afrika kitachimbika. Tunaenda kuweka historia. Hii ndio Yanga bana.
Funga Kaizer Chiefs.
Huyo ni mtoto. Au unajua hawa wanyama nimesikia huko Mikumi wanakatalia huko huko. Hii ndio Yanga.
Yanga.
Sisi ndo wananchi bana. Sisi ni binadamu, hatuwezi kushindana na wanyama. Amakoro hao wanakatalia huko huko Mikumi nakwambia.
Yaani jambo lao lakini.
Jambo gani?
Wana jambo lao.
Hakuna cha jambo. Jambo gani? Wewe hujaona boli hilo? Watu kitaumana hapa. Tarehe 8 inafika. Sijui kitatokea nini.
Na mtu wa shift pass, mambo vipi?
Safi, habari.
Kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge?
Nashukuru kwamba Yanga amefanya vizuri na najua safari hii tutafanya vizuri sana. Tutapambana zaidi ya hapo na hawa jamaa wajipange. Wasije wakafikiria ndio mchezo wa mwaka jana, safari hii wajipange.
Wewe ni ubaya ubwela au uogope?
Asiogope ubaya ubwela.
Mbona uzi sijaona?
Usijali, nakuja uzi. Nasubiria bado haujasambaa.
Nani kakufurahisha sana leo performance yake?
Aziz Ki. Sana kanifurahisha.
Ni halali.
Halali kabisa.
Alipo mshahara mkubwa.
Mshahara mkubwa kabisa. Nimefurahi sana.
Okay, shukrani.
Asante.
Na mtazamaji wa Mawengi TV, na hivyo ndio tunatamatisha mazungumzo yetu mara baada ya mchezo kutamatika baina ya Kaizer Chiefs na Young Africans. Mpaka wakati mwingine tena, asante.